Ninaitwa Mohamed Musa Utali, ni mkuu wa wilaya ya Mvomero. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumefikia karibu na mwisho kabisa wa ibada yetu ya hija. Ibada ambayo ni muhimu sana na ibada ambayo kwa kawaida inafanyika mara moja katika umri wako mtu. Lakini nitoe wito tu kwa Waislamu wengine, bila kujali nyadhifa zao, bila kujali vyeo vyao, na kwa kuwa wamepata uwezo basi waweze kufika katika mahali hapa ili kutekeleza ibada ya hija.
Mimi naitwa Nurudini Athmani Chamuya. Mimi ni hujaji kutoka Tanzania. Nimekuja kwa taasisi ya Tauhid, na leo hii kama ulivyoniona nimesimama hapa, niko katika viwanja vya Arafa ambapo tumeambiwa hija inakamilika utakaposimama katika viwanja vya Arafa. Hakika tumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani hija inatufundisha mambo mengi. Moja kati ya vitu ambavyo tunafundishwa na hija ni umoja na usawa juu ya Waislamu. Hakuna Muislamu anayeonyesha cheo chake, anayeonyesha ukubwa wake, anaonyesha rangi yake, anaonyesha ubora wake. Ubora wa Muislamu umewekwa katika ibada, kumsujudia Mwenyezi Mungu.
Naitwa Rashid Liduva. Kwa kweli nina furaha sana baada ya kupata kwenye semina maelekezo na kupata maelezo ya mlima Uhud na maeneo ambayo walipigana. Leo mwenyewe nimeshuhudia, niko juu hapa nikiwa na ushuhudia huu mlima, na kama inavyoonekana kwa kweli nina furaha kwa sababu kama masahaba walipanda na mimi leo nimepanda, kwa kweli najisikia vizuri. Na ile historia sio vitu gani hawa watu wa tauhidi walikuwa wanatueleza mambo yote, kweli wanatekeleza, na kwamba unapita maeneo yote ambayo wewe unatakiwa upite. Tuko hapa juu na maeneo mengine tunaendelea kufanya ziara katika maeneo haya ya Uhud. Kwa kweli ni mlima mkubwa na inasikitisha. Tunatoka pale kuangalia walipozikwa masahaba 70 kwa pamoja na Hamza. Kwa kweli inafurahisha. Asante.
Alhamdulillah, tuko katika kiwanja cha Arafa. Leo tumekuja kwenye ziara ambapo tulikuja juzi hapa tukasamehewa madhambi yetu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunaondoka tukiwa watoto kama watoto wachanga. Kwa hiyo tunawaambia na wengine ambao hawajafika Maka, tunawaambia wajitahidi kadri wanavyoweza, japo wachange change hawezi kufika hapa waone historia ya Kiislamu. Alhamdulillah.
Naitwa Hamida Rashid. Nashukuru niko hapa kwenye viwanja vya Arafa. Nashukuru ndio sehemu ambayo tumesamehewa madhambi yetu. Tuko wasafi kama siku tuliotoka kwenye matumbo ya mama zetu. Nashukuru sana, namsalimia mme wangu Idi Kalembo.
Kwa majina naitwa Rahana Kabata. Kama mnavyoona tuko katika viwanja vya Arafa ambavyo tulisimama juzi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumesamehewa madhambi yetu. Nashukuru, tunashukuru Tauhidi kwa kutembeza maeneo mbalimbali, kuona maeneo ya kihistoria ya Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akina baba mahujaji na akina mama mahajati,
Jamani, sikilizeni, msogee karibu msikilize.
jabali lenyewe ndio hilo hapo lililoko mbele yetu mnaloliona, na kule juu ya kilele ndio ndani yake kuna pango kama jitundu hivi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja, alivyoondoka Maka kukimbia makafiri na kupata maelekezo ya Mungu ende Madina, aliletwa ama alikuja mpaka hapa juu ya mlima, akapanda mpaka kule. Na wakati huo ilikuwa sio hivi mnavyoona, ilikuwa ni jabali kama vile, kwa maana alikuja akapanda mpaka kule juu. Kule juu kuna kibanda kipo pale kimejengwa kama alama. Kwa hivyo alivyokuja, alikuja yeye na Abubakari, wakaingia kule juu ya mlima, wakaingia ndani ya pango, wakaishi kwa masiku kadhaa, mpaka baada ya hapo wakaondoka wakaelekea Madina. Na nikasema kama nilivyosema ndani ya gari, aliyewaelekeza kuja huku wakati ilikuwa njia hawaifahamu ni bwana mmoja anaitwa Uraiqita, ambaye hakuwa Muislamu, lakini yeye kwa mapenzi yake kwa Mtume alisimama kidete kumwelekeza njia. Alikuwa ni mtaalamu wa njia za majabalini. Kwa hivyo akamchukua Mtume na Abubakari akawaleta mpaka eneo lile, akawaambia mkae hapa, mkimaliza nyewe mtaondoka, mtakwenda Madina. Kwa hivyo Mtume alikaa pale na Asmau binti Abi Bakar ambaye dada yake Aisha ndiye aliyekuwa anakuja. Mama huyu anapanda mpaka kule juu, anawapelekea chakula na maji ya kunywa. Anakuja asubuhi kuleta chai, mchana anawaletea chakula na usiku anawaletea chakula vile vile. Kwa maana mama huyu ilikuwa anaondoka Maka anajificha, anakuja eneo hili hapa kuja kumletea Mtume na Abubakari Chakula hapa mpaka muda ule waliokaa wakaondoka, Asma ikawa tena haji tena huku kuleta chakula. Kwa hivyo akina mama na akina baba tujifunze kwamba Uislamu ulipatikana katika yani ulikuwa katika dhiki kubwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa sisi leo mashallah tunakula askirimu, tumejisahau, lakini tukiangalia wenzetu walivyopata shida juu ya kusimamia Uislamu. Mwana mama huyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, hii ni ibada ya hija kwa mwaka huu wa 1438 Hijria, sawa na mwaka 2017 Miladia, ambapo maelfu kwa maelfu ya mahujaji kama unavyowaona hapo wametokea pande zote za dunia wakiwa wamekusanyika katika mji huu mtukufu wa Makka tayari kwa ibada ya hija. Mpenzi mtazamaji, ikumbukwe kwamba ibada ya hija ni miongoni mwa nguzo katika nguzo tano za dini ya Kiislamu na ni ibada ya kale hata kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ili kupata faida na kujua hija ni nini, tuungane basi na Sheikh Muharram Juma Doga.
Hija kama tunavyolitamka ni kukusudia kwenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu iliyotukufu kule Makka, ambayo nyumba ya kwanza kabisa katika nyumba za ibada duniani hapa kupatikana ilikuwa ni hiyo. Mwenyezi Mungu anatuambia inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka, kwamba nyumba ya kwanza kabisa iliyowekwa kwa watu kwa ajili ya ibada ni ile iliyoko Makka.
Ibada ya hija pia ina masharti na wajibu na taratibu zake. Tuungane na tupate faida tena.
Jibu. Tunaanza na sharti la kwanza, Uislamu. Uislamu ili iwe hija lazima atekelezaye awe Muislamu. Asiyekuwa Muislamu hata kama atayafanya yale Muislamu anayafanya katika kutekeleza ibada ya hija, bado haijawa hija, kwa sababu sharti limekosekana, na kukosekana kwa sharti ndio kukosekana kwa kilichowekewa masharti. Pili, pamoja na Uislamu, kuwa na akili timamu. Hii ina maana kwamba Muislamu lakini hana akili timamu, akenda akayatekeleza ya hija, bado kwake hija haijatekelezeka kwa sababu sharti limekosekana, na kwa kukosekana sharti ndiyo kukosekana kwa kilichowekewa masharti. Kwa hiyo hija kwake haipo.
Taasisi ya Tauhid Development Network yenye kuongozwa na Sheikh Muharram Juma Doga, Taha Suleiman Bane, Sheikh Yusuf Machelenga na wengine ni moja kati ya taasisi zinazoratibu ibada ya hija kila mwaka, ambapo huu sasa ni karibu mwaka wa 10 tokea ianze shughuli hizi. Ilijiwekea utaratibu wa kuendesha semina za mafunzo ya hija wiki 6 kabla ya safari yenyewe.
Leo tunaanza darsa letu kama ilivyokwishaelezwa, tutaendelea kwa wiki hizo 6, na huu ndio utaratibu wetu tokea taasisi hii ianze kufanya kazi hizi. Basi imeamua kwa wahusika wake kuwapa mwongozo na utaratibu wa kile wanachoenda kukifanya. Waswahili wanasema asiyekujua hakuthamini, na wewe usipoijua hiyo hija yenyewe hautaithamini. Tuliona kwanza tuieleze, muondoke ikiwa mnajua mnachokifanya.
Leo ni takriban mwaka wa 8 wa 9 tunafanya mafunzo haya kwa ajili ya mahujaji wanaokwenda kwenye ibada ya hija. Na mafunzo haya yako wazi kwa watu wote, wale ambao wanakwenda na taasisi ya Tauhid na hata wale ambao hawaendi na taasisi ya Tauhid. Na tumechukua jukumu hili la kuhakikisha kuwa Watanzania wanakwenda kufanya ibada hii wakiwa wanaifahamu ibada yenyewe. Na tumeamua kufanya ibada hii kwa muda mrefu, kwamba itakuwa takribani siku 12, wiki 6.
Mahujaji watarajiwa nao.
Kwa jina naitwa Jamila Awadhi, natokea Dar es Salaam, Tabata Kinyerezi. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nafasi ya pekee aliyonipa ambayo sikuitegemea maishani mwangu. Nashukuru pia taasisi ya Tauhidi kwa elimu iliyotupa ya kuweza kufanikisha safari hii. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuita wachache tuliokuja hapa kuja kufanikisha nguzo ya Kiislamu. Kwa kweli ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Mimi nashukuru, sipati kusema. Nashukuru na taasisi ya Tauhid, alhamdulillah imetuwezesha. Kabla ya kuja tumepata elimu, bado wanatuangalia vizuri, sijapata kuona they care about us. Tunakula vizuri, tumelala vizuri, mahitaji madogo madogo tumepata, alhamdulillah. Kwa kweli wanatujali kupita kiasi. Na washauri Waislamu, mnapokuja hija, kwanza tujifunze. Bila kujifunza jamani, hija inakuwa ngumu kidogo. Kuna matatizo ya hapa na pale, watu wengi, tuvumiliane, tusubiri. Yote haya tumefundishwa hivi hivi, tungekuwa ukiguswa kidogo unakasirika, maanake watu wa kila aina na kila mtu na tabia yake na mambo yake. Kwa hiyo ni ngumu kidogo, lakini alhamdulillah tumefanya umra kwa usalama na amani.
Abdalla Chibana ni hujaji kutoka Tandahimba iliyoko mkoa wa Mtwara. La kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii na nguvu hii kufika viwanja hivi takatifu vya Maka kwa kuja kutimiza nguzo yake ya tano. Lakini yote kwa yote naishukuru taasisi ya Tauhid kutuleta hapa, kutusimamia, kutuwezesha, kutuongoza, na ama hakuna taasisi yenye kuwa na ushirikiano na mahujaji wake pamoja na taasisi yenye kujali mahujaji wake kwa namna yote ya malazi, chakula, afya ni Tauhidi. Kwa hiyo namshukuru Allah Subhana wa Ta'ala azidi na Tauhidi izidi kuwahudumia mahujaji wake. Kwa hiyo
Awali yote namshukuru Mungu kwa kupata fursa, maana huo ni wito Mwenyezi Mungu ametaka, ameniita, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, naishukuru sana taasisi hii. Mimi kwa mara ya kwanza nilipokuwa na nini weka nia muda mrefu, lakini nikawa najiuliza taasisi gani niende. Nikamtumia mwenyeji wangu na Nyanga aje anieleze ni taasisi gani. Kwa kweli namshukuru sana Bwana Imamu ambaye alikuja mwaka jana akanishauri nije huku, lakini nilifanya utafiti mkubwa wa kuja mwenyewe kwenye ofisi ya taasisi hii. Kwa kweli ni waaminifu, mambo yao mazuri kabisa. Vile vile tumeweza kusafiri hadi kufika huku kwa msaada mkubwa, hatukupata shida ya usafiri. Ziko taasisi zingine ambazo zimekodi watu wamekishia njiani. Sisi tumetoka kule, tumefika Jida, tumefika hapo mapema, tumelala guest ambayo iko karibu kabisa na masjidi, tunawahi sala zote. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, naishukuru taasisi na nashauri tu na mimi kama mimi nitakuwa mmojawapo ndugu zangu wa Tandahimba na mahali pengine mkoa wa Mtwara, naamini watakuja tu kwa sababu taasisi iko makini sana. Mimi niacha kutaja jina, naitwa Rashidi Liduva, ni mwenyeji wa kijiji cha Maheha, tarafa ya Tandahimba, mkoa wa Mtwara.
Mamia kwa mamia ya ndugu na jamaa wa mahujaji wa Tauhid Development na baadhi ya mahujaji wa taasisi zingine waliwasili asubuhi na mapema katika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam International Airport tayari kwa ajili ya kuagana na jamaa zao ambao waliondoka siku ya Jumatano ya tarehe 23 mwezi wa 8 2017 sawa na mwezi mosi Dhulhijja kuelekea katika mji mtukufu wa Makka. Ndege ya shirika la Ethiopian ambalo ilibeba jumla ya mahujaji 270 wa taasisi mbalimbali za hija iliondoka Dar es Salaam International Airport muda wa saa 4 asubuhi na kuelekea moja kwa moja katika mji wa Jidda. Mahujaji hao wakiwa katika utulivu wa hali ya juu ndani ya ndege hiyo, hatimaye walifikia dhamira yao ya hija kwa kuanza kutia nia ya umra walipofika katika miqati ambayo walikuwa angani eneo la Bahari Nyekundu.
Tuna waomba mahujaji wote, kama kuna mtu amelala amshwe, ili tuweze kutia nia ya kuhirimia umra. Kama mtu yote amekaa na mwenzio amelala, sasa hivi ni wakati wa kuamshana
Kofia kaiacha kofia yake.
ili tujitayarishe kwa kutamka nia ya ibada.
Sio mwenye kofia yake.
Si lazima watu kwenda kutia udhu, sio lazima kunyanyuka kwenda kutia udhu. Tunakaribia sasa hivi mikati, tunaingia na kila mtu atasema bismillahir rahmanir rahim,
Wewe wako kama amevaa kofia au wewe mfano yake huyu hapo meti wako.
labbaik allahumma umratan ya rab allahumma taqabbalha minni wa yassirha li. Narejea tena, labbaik allahumma umratan ya allahumma taqabbalha minni wa yassirha li. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kuanzia sasa ni sunna kuleta talbia, kila mtu ataleta talbia. Wale ambao wanafanya hija wafanyie watu wengine, atasema labbaik allahumma umratan an, atataja jina la mtu huyo, labbaik allahumma umratan an fulan bin fulan. Inshallah fanyeni hivyo.
Hija ambayo Watanzania wengi wanaingia kuihiji ni ile hija tamattu ambayo ina lengo la hujaji kuwa anatanguliza umra kwanza na baadaye inafuata nia ya hija. Baada ya kukaa angani kwa muda wa masaa 4, hatimaye ndege hiyo ilianza kuwasili katika anga ya mji wa Jidda muda wa saa 8:30 hadi saa 9 kasorobo ilikuwa tayari imekwisha kuwasili katika uwanja wa King Abdulaziz International Airport ambao huo ni maalum kwa mahujaji tu. Sasa mahujaji ndiyo wanateremka ndani ya ndege kuelekea katika mabasi maalum na kupelekwa sehemu ya kupumzishwa, huku wakiwa na mahujaji wa mataifa tofauti ambao na wao wamewasili mida hiyo hiyo wakiwa katika foleni ya kusubiri taratibu za uhamiaji. Ni mamia kwa mamia hao kama wanavyoonekana, na ndege nazo za mataifa tofauti bado zikiwa zinawasili hapa Jidda. Mpenzi mtazamaji, kutokana na utitiri wa watu wa mataifa tofauti uwanjani hapo ilichukua muda karibu wa masaa 3 kukamilisha taratibu hizo, kwani hali ya foleni toka mataifa tofauti ya wale mahujaji waliofika wakiwa wanachukuliwa kwa zamu, Ambao walileta watu wengi sana tofauti na sisi, ikiwemo taifa la Indonesia ambalo limekuja na mahujaji wapatao 271,000. Takriban masaa karibu 5 yalitumia uwanjani hapo kutokana na maelfu kwa maelfu ya mahujaji kutoka sehemu tofauti wakiwa katika kukamilisha taratibu za uhamiaji. Baada ya kumalizika kwa taratibu za uhamiaji ndani ya uwanja, nje uliweza kukutana na timu ya ubalozi wa Tanzania ambao kwa mwaka huu waliweka ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha mahujaji hawapati matatizo au shida yoyote ile katika nchi ya Saudia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko hapa katika uwanja wa ndege wa Jidda na tumewasili tokea wakati wa saa 9:30 alasiri, lakini hapa ni wakati ambapo saa 2:30 kwa usiku wa leo kwamba tumekuwa tukiteremsha mizigo ambayo kwa muda mrefu tumekuwa tukisubiri, hasa katika sehemu ya uhamiaji pale, basi tumechukua muda mrefu sana. Lakini hapa naye mmoja katika maafisa wetu wa kibalozi ambaye amekuja hapa kutusaidia katika kuhakikisha tunakusanya kila kitu na kukiwasilisha. Labda ana mawili matatu ambayo ataweza kuyazungumza. Lakini tuanze na huyu mmoja ambaye ni Mtanzania aliyoko hapa Saudia, pengine atatuambia neno moja mbili tatu kuhusu toka tumewasili na mizigo hii.
Kwa sasa hivi nadhani mzungumzaji wa ubalozi ambaye ndio balozi mwenyewe bado yupo hajafika. Kwa nadhani atakapofika atatoa maelekezo na taarifa zote zinazohusiana na masuala ya hijaji, na hata huyu mzungumzaji wa niaba ya ubalozi nadhani yupo hapa, kama mtakutana naye pia atakuzungumzisheni inshallah.
Asante. Tunaye hapa mwenyekiti wa kundi la Tauhid Bwana Musa Nati, labda ana mawili matatu kuzungumzia, kwa sababu toka tumefika ni muda mrefu mpaka wakati huu ambapo tumetoa mizigo na sasa hivi tayari imeshakutiwa katika matrola ili kuweza kwenda kuigawa na kila mmoja kupata mzigo wake. Sheikh Musa, unaweza kuzungumziaje kuhusu safari ya leo na hapa tulipofika hivi sasa hivi?
Kwa kweli mpaka sasa hivi alhamdulillah kumekuwa tuna uchelewefu kidogo, lakini kwa sababu watu ni wengi sana wanaokuja hija, na tunashukuru kwamba mahujaji wamekuwa wavumilivu, wameiona hali yenyewe. Kama mnavyoona tumefika hapa saa 9 kasoro dakika 20, lakini imekuwa mpaka saa 2 hatujaweza kutoka airport kwa sababu ya wingi wa watu. Lakini watu tunashukuru wamelielewa, mpaka sasa hivi hatuna mtu ambaye amekuwa amezidiwa kwa ugonjwa na nini, wote wako salama. Na jambo la kushukuru tulikuwa tumekuta ubalozi tayari umefanya arrangement za kutupokea, mizigo wamepokea, na sasa hivi tunaelekea hotelini. Kwa hili kwa kweli tunamshukuru sana mpaka sasa hivi.
Asante sana. Kama mnavyosikia kiongozi wa Tauhidi alivyozungumzia na kwamba mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye amepotea hapa au mzigo ambao tumepata habari umepotea, na kwa kweli sasa tutaendelea katika kupeleka shughuli zetu nje ya eneo hili ambalo hapa harakati za upokeaji wa mizigo ndipo zinapoendelea, na kwamba hapa tumeonana na rais wa Betha ya Tanzania, yani Tanzania Hajj Commission, Sheikh Abdullah Talib, ambaye yeye ni miongoni mwa waliofika hapa kuja kupokea ujumbe huu wa makundi yaliyotoka Tanzania ya Haji, na yuko hapa busy toka juzi katika kuwapokea mahujaji ambao wanawasili kwa uwanja wa ndege wa Jeddah. Sheikh Abdullah, toka wameanza kuja mahujaji na mahujaji ambao wapokea leo, vipi hali ya mapokezi haya mpaka hivi sasa hivi na usalama mzima wa mahujaji wa Tanzania?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba toka waanze kuja mahujaji tokea wameanza kuondoka nyumbani tarehe 12 mwezi huu, takriban mahujaji wamekuwa wanakuja vizuri na wengi wameanza, takriban makundi ya mwanzo yalikuwa yakifikia Madina, na kuna makundi kadhaa ambayo yako Madina, na makundi ya Madina kuanzia jana, kundi la mwanzo lilitoka Madina likaja zake Maka, lakini na vile vile sasa hivi kama unavyoona tayari makundi yameshaanza toka juzi kuwasili kwa kupitia uwanja wa ndege wa Jidda, ambao wanakuja hapa na wanakuwa wanaelekea Maka moja kwa moja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mahujaji ambao tayari wameshafika, wamefika salama na wanaendelea na shughuli zao kama ambavyo wanafika, basi wanakuwa wanaendelea na kufanya suala la umra, na mahujaji takriban wote wako katika hali nzuri.
Kwanza kwa jina naitwa Tatu Habibu na Asoro. Safari nimeiona nzuri, nimeifurahia. Safari imenijenga, nimepata uvumilivu, subira. Nimeimarisha subira, nimeimarisha takwa katika Imani yangu kwa ujumla nimefurahia kwa kweli na nimeiona nzuri. Kwa kweli taasisi ya Tauhidi nimeiona nzuri na nimeifurahia. Taratibu zake zimepangwa vizuri kuanzia wakati wa semina, ufunguzi wa semina, zile wiki 6 za maandalizi kwa ajili ya hija. Vile vile baada ya kumaliza mafunzo tumeelewa vizuri, tumefanya kwa vitendo na nadharia. Baadaye utaratibu mzima ni mzuri. Tangu kipindi hicho mpaka sasa hivi tumefika hapa, kwa kweli mapungufu kwa ujumla hakuna, kama yapo ya kibinadamu.
Baada ya kumaliza shughuli za uwanja wa ndege wa Jidda, sasa mahujaji walielekea katika mji wa Makka, karibu kilomita 100 kwa usafiri wa mabasi, ambapo walifika saa 8 ya usiku, na usiku huo huo walifanya taratibu za hoteli, namna ya kila mtu kuweza kupata chumba chake, na usiku huo huo bila ya kupumzika wala kuzunguka huku na kule, wakiwa na shauku ya ibada, walielekea moja kwa moja katika msikiti mtukufu kwa ajili ya kufanya ibada ya Umra.
Viongozi wa msafara ni Sheikh Mwinyi, Sheikh Saimu hapa na nitakuwa na mimi. Kwa upande wa kina mama Ukhti Khadija na Mama Amina. Lakini sisi wanaume tunategemea sana hizi rangi za baadhi ya viongozi watakuwa mbele na wengine watakuwa nyuma. Kwa yule wa mbele tunamzingatia kwa sababu atakuwa karibu na akina mama. Hata ukiona umepotea kwenye kundi, wewe angalia rangi hii tu. Sisi tumeelewana? Na sasa hivi tunachokwenda kuanza kukifanya ni kwenda kuswali swala ya asubuhi. Tukishamaliza swala ya asubuhi ndio tutaanza tawafu. Pia tunachotakiwa tuzingatie pale tutakapokuwa tumeingia ule mlango tutakapofika tutasoma na tutaelezana. Hata kama imetokea bahati umepotea, basi tutazunguka tukukuta umekaa pale pale tulipoingilia. Sisi tumefahamiana eh? Sheikh Mwinyi, kuna la ziada?
La ziada kwanza ni bega, kumbuke bega la kulia linakuwa juu tayari, linakuwa wazi. Na pili, tunatengeneza kitu kama piramidi hivi eh. Kina baba watakuwa, sisi viongozi tutakuwa mbele, lakini kina baba watakuwa nyuma, watakuwa pembeni kidogo, watachanganya kina mama wanakuwa katikati. Lengo ni kuwagadi kina mama wasiweze kuwa wanatoka pembeni. Sawa jamani, tuko hivyo, tunakwenda kidogo. Kina baba tutakuwa na mshike mshike, lakini kina mama lazima wawe katikati. Sawa eh? Sasa hivi tunakwenda kwanza kusali. Tukimaliza kusali, tutaanza kutafuta start point. Hiyo sehemu ya kuanzia inshallah, inshallah.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la
Inataka kuzunguka Alkaaba, inataka kutembea Safa na Marwa, inataka kunyoa au kupunguza. Tayari ashahirimia. Baada ya hapa sasa ashapata makazi, ametoa mabegibegi na kila kitu kile, vitu vyote vile ambavyo vikidondoka ni hasara kwake. Sasa tunaingia katika msikiti mtukufu wa Makka. Ndani ya msikiti, katikati penye duara la wazi, kuna hicho kijijengo kinaitwa Al-Kaaba. Lengo letu ni kuizunguka hii Al-Kaaba mara saba. Tunanuiaje? Kwa kuwa tuliponuia hija tulinuia kutekeleza matendo ya hija, na huku kuzunguka Al-Kaaba ni moja ya matendo ya hija, basi tendo hili nalo limebebwa na wala sio lazima liwe na nia inayojitegemea. Kama unavyohirimia sala, hunuii kurukui, hunuii ku'tadili, hunuii kusujudi, hunuii tahiyatu, kwa sababu vyote vimebebwa na ile nia ya msingi.
Kadhalika uliponuia umra umeinuia kuyafanya haya yote. Kwa hivyo hapahitajiki nia inayojitegemea. Kinachotakiwa ni kupenya penya ili ufike kwenye pointi ya kuanzia mzunguko, sababu tunaanzia mzunguko wetu kwenye usawa wa Hajar al-Aswad, jiwe jeusi, unalengesha. Inategemea upo karibu sana na lile, utalishika, utalibusu, kisha unaanza ule mzunguko wako. Uko mbali nalo, basi utaliashiria kwa mkono, Bismillahi, Allahu Akbar, unaanza mzunguko wako. Na hakikisha muda wote hiyo Kaaba iwe upande wako wa kushoto, wewe uwe kuliani, usithubutu ikawa kuliani kwako. Hatuzunguki hivi, hii ni Kaaba, hatuzunguki hivi, tunazunguka hivi. Kaaba inakuwa kushoto, tutazunguka Kaaba ikiwa kushoto. Mahala pa kuanzia hizo mara saba, mzunguko unaanzia usawa wa jiwe jeusi, nazunguka. Hakikisha pamoja na msongamano mkubwa, usiwe na papara. Ukifanya papara lazima umkanyage mtu, lazima umuumize mtu, lazima umwangushe mtu, na lazima pengine hata wewe mwenyewe utaanguka, ikawa ndio sababu ya kuondoka ulimwenguni. Ukiondoka afadhali umejiondoa, lakini ukiumiza watu una dhambi ya kufanya hayo mbele ya Alkaaba, na itakuwa ni kiburi kikubwa kwa umefanya uhuni mbele ya Alkaaba. Pole pole, na mjanja ni yule ambaye anakwenda pole pole. Ukifanya hivi pole pole, basi utalazimika tu kusukuma miguu hivi, shafti za miguu, wale watu watakuwa ndio wanakupeleka, sababu ni umma mkubwa sana. We tulia tu, usigome kwenda, utajistukia unaenda pole pole. Na kama target yako ufike pale, sio lazima ufike mara ya kwanza, inawezekana hata mzunguko wa pili, kama una lengo hilo. Na ndio maana watu mjue mapema, ukiwa unafuatana na kundi la watu utalazimika kulifuata hilo kundi hata kama linapita pole pole. Dakika moja na mimi hata sikubali nirudi hivi hivi bila kugusa ile, hata sikubali. Basi wewe hapo ulipoanza pole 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 pole, utakuwa mbali. Kila mzunguko unaminya tu pole pole mpaka unaweza ukapata pengine mzunguko wa tatu au wa nne, ukajikuta umefika kabisa kwenye Alkaaba na ukashika hilo jiwe, shida imeisha. La sivyo, muda ambapo unakuwa pale, ziko fursa wakati wote unaweza ukatafuta muda usiku, ukajiamkia saa 8 unafanya swala zako za sunna, watu wanapungua kila wakati, ukakuta ukapata hiyo bahati. Lakini usilazimishe tu mambo, maadamu niko hapa, manake uko hivi. Unafikia mahala mtu hata kama ingekuwa umevaa nguo yenye mfuko, huwezi kupata fursa ya kutia mkono mfukoni. Ulivyo ndio hivyo hivyo, kama hivi ndio hivyo hivyo. Sasa katika mazingira hayo unatembea mtu pole pole sana, duara moja pengine unaweza kuchukua nusu saa nzima.
Taasisi ya Tauhid ni taasisi ambayo inabeba au inapata watu kutoka sehemu tofauti kutokana na huduma zake, na tuwasikilize baadhi ya mahujaji wakizungumzia mafikio au mafanikio walioweza kuyapata kutokana na mafundisho ya semina elekezi ya hija kutoka kwa mashehe weledi ndani ya wiki 6.
Bismillahi rahmani rahim. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunileta katika jiji hili la Maka kwa kuja kufanya ibada, kitu ambacho nilikuwa sikutegemea ndani ya maisha yangu, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia tumekuja. Ila na naomba Waislamu wenzangu, kila mwenye kuweka nia inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu naye atamleta aje kuja kufanya ibada. Kitu ukishafika hapa utachanganyikiwa kutokana na zile harakati za mataifa mbalimbali wanapofanya shughuli zao na ibada zao, hakuna kubughudhiana, hakuna nini, kila kitu ni amani moja kwa moja. Na pia nashukuru taasisi ya Tauhidi imetufanyia mambo mazuri kuanzia tangu maandalizi, chakula, hoteli, malazi, tuko karibu na msikiti, tunafanya ibada zetu kwa uzuri kabisa, ila tunawaombea na Tauhidi, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Tatu Hussein. Nashukuru safari yangu imekuwa ni ya kipekee kabisa na ni jambo kubwa sana katika historia ya maisha yangu ambayo sikulitarajia katika siku za nyuma, lakini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala leo nimefika katika jiji la Maka na kujionea maajabu ya Mwenyezi Mungu, ambapo nimefika kuona ile historia ile ya Uislamu ilikoanzia. Nawashukuru sana Tauhidi, wamejitahidi Kutoa huduma zao kwa mahujaji wao. Wamefanya vizuri tangu tumefika mpaka sasa, tunaendelea vizuri. Wanatuelekeza maelekezo mazuri, kila hatua tunapata maelekezo mazuri. Nawashukuru sana. Allah walipe kila la kheri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hapa tupo katika mji mtakatifu, mji wa Maka. Inshallah kwa uwezo wa Allah, huu umati mnauona ni watu wote wanaotoka msikitini. Hapa hakuna muda wa kwenda msikitini wala kurudi kutokana na idadi kubwa ya watu. Lakini inshallah tumekuja na kikundi chetu Kitawhidi. Mwenyezi Mungu awazidishie, awaongezee. Habari ni nzuri kabisa kabisa, na wanataka kuja wasitumie vikundi vingine vya utapeli tapeli. Tauhidi ni kikundi bora, kinawajali mahujaji, kinawasaidia kwa kila hali wanayotaka. Na hapa tulipokaa sio mbali na msikiti. Msikiti ndio ule pale mnauona mabwana, sio mbali, ni hatua chache, mwendo wa dakika 5 10 ushafika msikitini. Kwa inshallah tuwaombe mahujaji wengine watarajiwa wanaojaliwa kutaka kuja tena huku, basi watumie kikundi cha Tauhid. Ni kikundi ambacho kwa kweli hakina mfano. Pamoja mimi ni mara ya kwanza kuja, lakini nimefurahi na nimeona juhudi zao, na wanatusikiliza kwa hali yote tunaoitaka. Na hapa niko na wajomba zangu hao Makonde, wasingekuja huku kama sio Tauhidi, maana na wao wangekuwa saizi washatapeliwa, maana kutoka Mtwara alafu kuja Dar es Salaam hela juu imekwenda. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mungu kawawezesha, wamekuja katika kikundi cha Tauhidi, kikundi ambacho ni bora zaidi. Na kwa taarifa tulizopata, mwakani wakijaliwa wanatengeneza mfumo wa vijana kuwaleta kwa bei ya chini zaidi. Hili ni jambo jema, na nia hasa ya mashehe hapa ni kuwafanya watu wote waje hija bila kujali gharama zilizokuwepo. Wabillahi tawfik. Mimi naitwa Bwana Kismat Dala Jafari, ni mkazi wa Magomeni, mkazi wa Magomeni, niko pale miaka mingi, na inshallah Mwenyezi Mungu naomba aniwezeshe na mwakani ikiwezekana nije tena na Tauhidi.
Makonde ujitambulisha tu. Wewe unajitambulisha, unajitambulisha kuna
Makonde. Makonde lazima sema na kabila yako.
Kwa jina naitwa Abdalla Chibwana, ni hujaji kutoka Tandahimba, mkoa wa Mtwara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ustadhi Kopa bin Abdallah, natoka Tandika, Dar es Salaam. Mimi hii ni hija yangu ya pili kuja na hii taasisi ya Tauhidi, na ninashukuru sana hii taasisi ya Tauhidi kwa sababu ina mambo mengine yanayofanya Tauhidi taasisi zingine hazifanyi. Mojawapo kwamba leo hivi mnavyotuona hapa msikiti wa Maka Haramu upo kama robo kilomita. Pakiadhiniwa sisi hapa tunatembea kwa mguu dakika 5 tushafika msikitini, tunawahi jamaa nyuma ya Sudesh yule imamu mkuu wa dunia. Unaona bana, naomba taasisi zingine ziige mfano Tauhidi Development Network, kwa sababu sisi hapa wanatutunza vizuri sana. Ukiswali ya dhuhuri ukija hapa chakula kiko mezani. Taasisi zingine mnapewa darasa mpaka wakati wa kula mnaambiwa bwana, ukitaka chakula tunaambiwa hija yako itaharibika bwana, lakini sio hapa bwana. Ukitoka kuswali ya dhuhuri chakula kiko mezani, alfajiri chai iko mezani, ukitoka kuswali isha dina iko tayari. Kwa hiyo tunawakaribisha mahujaji wengine wanahitaji kuja huku, msichague taasisi ambazo zina matapeli. Kama kuna wengine tunasikia mpaka Dar es Salaam leo hawajaondoka, hawajafika huku, naona bana, na sijui kama watafika tena, maana milango yote mipaka ishafungwa tayari. Kwa hayo, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana. Mimi naitwa Faria Shawalzam, ni mara yangu ya kwanza katika kuja katika ibada ya hija, na kwa kweli niseme kweli, mimi naishi Uingereza. Hii tauhid nimeisikia huko Uingereza na sifa zake nilizisikia huko, ndio maana nikachagua uamuzi huu, na ni kweli nimekuja, zile sifa zote nilizoambiwa nimezipata. Hakuna taasisi yoyote yenye mambo mazuri kama Tauhidi. Sisemi kwa sababu naizungumzia, nimeona mwenyewe mambo ya Tauhidi nilivyokuja huku. Sikuweza kwenda kikundi chochote. Kwa kweli nimeona mambo. Kuna rafiki zangu wamekwenda katika kikundi chengine kimeondokea kule kule Uingereza. Sasa hivi wanasikitika kunipigia kwangu mimi simu. Kwanza unapata mlo mmoja, hoteli iko mbali. Alhamdulillah, Tauhidi wametuweka katika hoteli ambayo tunanyosha tu hapa, tunakwenda msikitini kula, tunakula mara tatu. Alhamdulillah, viongozi wako ukiwa na shida yako ukiwaelezea wanakushughulikia. Kwa hivyo kwa kweli zile sifa nilizosikia za Tauhidi kule Uingereza ni zile zile kweli nimezipata. Kwa hivyo namshukuru Mungu, alhamdulillah. Tujitokeze kwenda katika taasisi ya Tauhidi. Ni taasisi ambayo kwa kweli ina mwelekeo kabisa. Sina la ziada kwa kweli, masalamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Ali Zuberi. Nashukuru Mwenyezi Mungu amenifikisha katika mji wa Maka kutekeleza ibada ya hija. Kubwa nilijifunza katika mji huu ni watu kuwa na moyo hasa kufanya ibada, watu wako committed na ibada hasa.
Ukiangalia msikiti ule ulivyokuwa mkubwa, lakini watu wanajaa sana, tena wanajaa kabla hata wakati wa sala yenyewe. Kwa kweli hilo nimejifunza, kuwahi msikitini kwa ajili ya ibada na kutafuta nafasi na kuanza kumdhikiri Allah. Hayo nimejifunza huku. Kwa kweli waliokuja huku hasa unawaona wana nia hasa ya kuja kumwabudu Mungu, si mchezo mwingine. Asante sana, nashukuru.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwa jina ni Amir Juma Mwalimu, Imam kule Zanzibar. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa taufiki ya kuja katika mji huu wa Maka kutekeleza ibada hii ya hija, ibada ambayo nikiitamani kwa zaidi ya miaka 40 nyuma. Mwenyezi Mungu namshukuru kwa taufiki yake hii, na nimejifunza hapa Maka kwamba watu wote wako wamoja, mataifa yote ya dunia yapo hapa, tunaulizana, tunahojiana, tunasalimiana. Nashukuru na nimejifunza kwamba watu wamejipinda hasa kwa ibada, wakubwa kwa wadogo, wanawake kwa wanaume, wamejipinda. Ukienda msikitini watu tayari wameshajaa, ukienda kila pahala watu wamejidhatiti kwa ibada. Pia nashukuru taasisi yetu hii ya Tauhid, mipango yao na maendesho yao, namna wanavyotuendesha kama tuko nyumbani. Na pia nimepata neema kubwa ya kupata, naweza kusema nimepata memba wapa wa family yangu. Kama hapa Bwana Ali Zuberi yupo hapa kijana wangu mwingine, na wapo wengineo ambao tumekuwa kama ndugu kwa muda wa siku chache tu hizi, ambao tunategemea udugu wetu huu utakuwa ni wa kudumu. Na nasihi vijana wachukue hamu ya kuja kufanya ibada hii ya hija, na watawaona vijana wenzi wao wa nchi nyinginezo namna walivyojipinda katika kuja katika ibada hii ya hija. Wa hadha, assalamu alaikum.
Mbali na semina ambazo zilikuwa zikifanyika katika jiji la Dar es Salaam na Zanzibar, semina zingine pia huwa zinafanyika wakiwa katika mji wa Makka kwa ajili ya kukumbushana namna ya uendeshaji wa ibada. Sheikh Machelenga na Sheikh Kijepa, hebu tuwasikilize.
Mahujaji, kama tulivyoelekezana katika darsa zetu pale Dar es Salaam na kwa wale wanaotokea Zanzibar kadhalika, wamepata mafundisho kuhusu somo letu hili la hija na umra. Baada ya kufika hapa, tulianza tukatekeleza ibada ya umra, na mfumo huu ndio ule ambao unaitwa katika lugha ya kifiqhi ni hija ya tamattu. Yani unaanza hija umra, baadaye unakuja kufanya hija. Alhamdulillah, tumetekeleza ibada ya umra na sasa kinachofuata ni kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, subhi tutatia nia ya kuanza ibada ya hija, na nia hiyo tutaitia hapa hapa nyumbani kwetu, hapa tulipo. Na nia ya hija, nadhani mahujaji wangu wote wa bara na visiwani mnaikumbuka, nami nirudie tu: nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala labbaik allahumma bihajj.
Sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake ndefu anaizungumzia siku hiyo ya kesho, hadithi ambayo imepokelewa na Ibn Umar radhiallahu anhuma. Anasema Ibn Umar kwamba watu wawili jaa ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuna watu wawili walikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenda kumuuliza ana amri dinihim, kuhusiana na hii dini yetu na mambo tunaotakiwa kuyafanya katika dini yetu. Wakana min jawabihi lahuma, Mtume ikawa katika jawabu lake kuwajibu wale watu, Akawaambia hivi, amma uqufukuma biarafa, ama nyinyi kusimama kwenu siku ya Arafa, fa inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yanzilu ila samai dunia, kwamba Mwenyezi Mungu anateremka hadi ule wingu wa kwanza tunaouona hiyo siku ya Arafa, kwamba Mungu anashuka katika mazingira anayoyajua yeye Mwenyezi Mungu na kaifia anaijua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Zikiwa zimebakia siku mbili kabla ya kuanza kwa ibada ya hija, balozi wa Tanzania Mheshimiwa Hemedi Mgaza alikutana na viongozi wa taasisi zaidi ya 23 katika hoteli ya Riana iliyopo mtaa wa Misfala kwa lengo la kuweka sawa na kutatua baadhi ya kero za mahujaji.
Mheshimiwa Balozi, kwanza tunakukaribisha katika kipindi hichi chetu cha kuwepo hapa katika Saudi Arabia na hasa katika hili suala zima la ibada hii ya hija ambayo kwa kweli tunakuona unavyoishughulikia tokea kutuma ujumbe wako katika viwanja vya ndege kwenda kuwapokea na vile vile hata linapotokezea kubwa basi tunatokeza. Labda unataka kulizungumzia nini kuhusu suala ambalo limefanyika punde hivi? Kulikuwa na kikao kilikuwa kina discuss mambo mbalimbali yanayohusiana na makundi haya mahujaji.
Naam, hichi kikao kilichomalizika sasa hivi kwa ni kikao kwa ajili ya kukutana na viongozi wa vikundi vyote ambavyo vimefika. Leo ni mara yetu ya kwanza vikundi hivi kuonana na mimi hapa kwa kufanya tathmini ya tangu siku mahujaji walipowasili mpaka sasa, kuangalia nini kimejiri, idadi gani ya mahujaji wamefika na huduma gani ambazo tulizoahidiwa wakati huo zimetolewa, kwa mfano kwenye mahema, upande wa chakula na mambo mengine. Kwa ujumla naona mambo yamekaa sawa. Idadi ya mahujaji waliofika ni ile ile ambayo iliyokadiriwa na wote wako salama, wanaendelea kufanya ibada na wakijiandaa na kwenda kuanza ile ibada yenyewe kuu. Kwa hiyo tumefarijika kupata taarifa kutoka kwa viongozi wa vikundi kwamba mahujaji wote wako salama na vile vile huduma mbalimbali ziko zimekamilika. Yale ambayo yana upungufu ndio tumekubaliana hapa tunaenda kuyazungumza na waandaaji ili turekebishe, mahujaji wapate kufanya ibada yao mpaka hapo siku ambapo watakuwa wamemaliza, wamalize salama wakiwa na afya na vile vile wakiwa wameridhika.
Rais wa Bihtha ambaye bila shaka kila wakati mmekuwa mkiwasiliana naye ili kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Tulipata fununu tu kwamba sehemu ya mahema ambayo jana walikwenda kwa ajili ya mgao, na kwa bahati wanasema kwamba kulikuwa kuna msongamano au mbano kidogo katika mahema. Pengine hili ndio lilikuwa mnalodiscuss kwa wakati huu.
Kwa wakati huu ilikuwa hilo ndio ilikuwa ajenda kuu, kwamba kulikuwa na upungufu kidogo kwenye mahema, kwamba yamepungua au idadi ile haitoshi. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuzungumza na waandaaji ili tupate fursa ya kulirekebisha hilo swala, na imani tutafanikiwa.
Tunakutakia kheri Mheshimiwa Balozi katika ushirikiano wako na makundi mbalimbali ambayo yalikuwa hapa inshallah.
Asante sana.
Baada ya hapo, Mheshimiwa balozi na ujumbe wake walitembelea hoteli ya Hiba iliyopo mtaa huo wa Misfala kwa ajili ya kusalimiana na kupata chakula cha mchana na mahujaji wa Tauhid. Tumsikilize Mheshimiwa Injinia Musa Nati ambaye ni mwenyekiti wa Tauhid akimkaribisha balozi huyo.
Niwatambulishe kwenu Mheshimiwa Balozi ambaye ndiyo balozi wetu wa Tanzania nchini Saudi Arabia. Tunayo furaha kubwa kuwa tumepata bahati ya kuwa naye leo na ameshiriki na sisi chakula cha mchana. Mheshimiwa Balozi, naomba ujitambulishe kwa wajumbe wengi walioko hapa, japo najua muda mwingi tutapata Mina, na tumesema hasa kwa wale
Asante. Asalamu alaikum. Kwanza awali ya yote nawashukuru kwa kunikaribisha chakula. Mimi na delegation yangu nimepata faraja kubwa sana kukutana na nyinyi, kuona mko kwanza mmewasili salama, mko na ari na afya njema. Ya tangu mwanzoni wakati mkiwasili, mimi sikuwepo, lakini maafisa wangu kutoka ubalozini walikuwa pamoja na viongozi wa vikundi au kamati ya Haji Mission Tanzania Katika kuwapokea. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha rasmi Saudi Arabia. Mimi ndo mwenyeji wenu mkuu. Vile vile nawakaribisha katika mji takatifu. Yeah. Karibuni sana. Na imani kwamba tutaweza kutekeleza vyema ibada yetu ama katika siku tulipoanza mpaka mwisho, inshallah tukijaliwa, tutakuwa pamoja nanyi katika hatua moja au nyingine mpaka nyingine. Kama hivyo kawaida yetu kutembeleana na kujuliana hali, vile vile kusalimiana wenyewe tumekuta tunafahamiana. Hali kadhalika kuangalia penye hili na lile, sisi na viongozi wetu tunaangalia jinsi gani tunaweza tukatatua labda tatizo lote limetokea, tunawasiliana na mamlaka za Saudia ili kurekebisha mambo. Basi inshallah tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja. Asanteni sana.
يا مكة يا مكة يا أغلى البلاد، يا نورا في قلب العباد، في قلب العباد.
يا مكة يا مكة يا أغلى البلاد، يا نورا في قلب العباد، في قلب العباد.
مكة النور ما أبهاك، بخليل الله يوم أتاك، يرفع البيت فوق ثراك، ثم جرى زمزم بالوادي، زمزم بالوادي.
يا مكة يا مكة يا أغلى البلاد، يا نورا في قلب العباد، في قلب العباد.